Mwadawa, pole sana, naona umepata viatu vingine, lakini tambua kile kiatu chako anacho mwangu.
Lakini we kuku, kwa nini mnanifuatilia sana wewe pamoja na mwanao? Eh? Mimi mbona kuhusiana na kuwafuatilia nimeshaacha. Kwa nini nyinyi mnanifuatilia? Na amebeba kiatu changu tena cha mguu wa kushoto. Nisikilize wewe kuku, naomba ukamwambie mwanao anirudishie kiatu changu na asifanye kitu chochote kile kibaya cha kunizuru mimi.
Kama unataka nikusamehe, basi unayo machaguo mawili. Moja, uondoke, urudi ulipotoka, au ubaki huku ufe. Nadhani umenielewa. Sasa sina muda wa kupoteza. Zingatia nilichokwambia. Tafakari, kisha fanya uamuzi.
Hiyo sufuria si ya kwangu hiyo. Wewe unaipeleka wapi?
Kumbe umelijua.
Sikiliza nikwambie. Weka hiyo sufuria chini kisha uondoke.
Jamani, aje hilo lwa mabucheleani mikinakatula nihane ngila kusola minzi. Jamani, kuna mtu yoyote kapita hapa kachukua mabuchele? Nirudishieni jamani, msinifanyie hivi. Hamna.
Ina maana huyu dada anaenda mipunguani, si ndio? Maana mara mwisho ili jungu aliondoka nalo. Sasa hivi kaenda kutia mauchawi yake humu, madawadawa yake, ili mimi nile nife. Sasa kwa taarifa yake amefeli. Hiki chakula mimi nakichukua naenda kukimwaga mtoni ili nimkomeshe. Maana yeye aliona mimi kanikomesha, mimi nitamfunda.
Hapana Mariamu, usitupe hicho chakula. Kwanza hakina sumu wala dawa yoyote ile. Pili, nimekileta mimi na kukuwekea wewe.
Umekiweka hapa kivipi yani? Wakati ili jungu kuna dada alikuwa ameondoka nalo tena kiuchawi. Sasa imekuwa kuwaje umkirudisha wewe hapa? Kwani wewe ndio uliyechukua?
Nimemtoa yule mchawi hicho chakula kwa sababu hela ulionunua. Kama hujui nilikuwekea mimi hapo chini. Kwa hiyo usije ukakitupa wala usihofie kula, maana hakuna kitu chochote kibaya alichofanya. Kiingize ndani, utakula baadaye.
Wewe hapa unafanya nini? Yaani mimi nahangaika kukutafuta, kumbe wewe umekuja kujikalisha huku. Eh? Unaweza ukaniambia ulikuwa wapi? Nakuuliza wewe.
Eti mkuu, sufuria langu la mauchele umeliona? Maana niliweka pale nje, niingie ndani nikachukua maji, nilivyotoka nje nikakuta hamna.
Hivi umenielewa nilichokiongea au? Nimekuuliza ulikuwa wapi?
Mkuu, mimi nilikuwepo nyumbani.
Sasa muda nilivyofika nyumbani pale, nikaweka sufuria langu la mauchele pale nje kama nilivyokuambia, nikaingia ndani nikachukua maji. Ile natoka hivi nikakuta hamna sufuria. Ila kwa vile wewe ulikuwa haupo, mimi nikajua tu umeshalichukua. Nikasema nikikufuatilia nitapoteza muda. Ngoja niangalie sehemu nyingine waliopika mauchele. Sasa katika kunusanusa ndo nikasikia pananukia huku. Ila tena nilivyofika hapa pananipotea. Sijui ni wapi. Ila ni huku.
Wewe. Hivi una akili vizuri kweli wewe? Mimi naongea vingine, hujanipatia majibu yanayojitosheleza. Alafu unaniambia yananukia huku. Kweli? Hapa tulipo sasa hivi tuna matatizo makubwa sana ndugu yangu wewe. Eh? Tuna machaguo haya mawili. Tufe au turudi tulikotoka. Wewe unataka mimi nife au? Nakuuliza wewe.
Sawa duhu, bora ochaga. Yaani mkuu bora ufe. Kwa sababu yani mimi nina uchungu na lile sufuria, wewe hunionei hata huruma. Yaani odena huruma mayo. Navuteseka hivi, bora ufe tu. Mimi nachagua ufe ili mimi nibaki na uhuru wangu. Nitakuwa nakula mauchele kila ninavyotaka.
Wewe ni mjinga eh? Hebu nifate huku. Kaa mwehu.
Hodi. Hodi ndani. Hodi wenyewe.
Usiniogope Sele, mimi naitwa Kimoda. Ni babu yake na huyu mtoto anayekaa hapa kwako. Nimekuja nina shida moja tu.
Ah. Kumbe wewe ni babu yake na mtoto. Nafurahi sana kukufahamu mzee, kwa sababu nilivyokukuta hapa nje umekaa, kiukweli nimeogopa sana. Una shida gani sasa kuja mpaka hapa nyumbani kwangu?
Sele, mimi nina haraka, kwa hiyo sitakaa. Kama nilivyokuambia, nina shida na mke wako, naomba uniitie, maana najua yupo ndani.
Mke wangu? Haina mbaya, ila samahani kwa swali ambalo nataka kukuuliza. Kwani wewe una shida gani na mke wangu? Yaani namaanisha kuna usalama kweli?
Ondoa shaka, wala sina nia mbaya na mke wako. Nina mazungumzo naye ya kawaida tu. Kwa hiyo mwambie natangulia anikute nje.
Kuna mgeni ametutembelea hapa nyumbani. Nilikuwa nazungumza naye hapo mlangoni. Ila shida yake kubwa anahitaji kuongea na wewe. Yupo hapo nje anakusubiri. Kazungumze naye.
Mume wangu, umesema kuna mgeni. Huyo mgeni yupoje? Na anafananaje yani?
Ni mgeni ambaye ametokea kwenye familia ya huyo mtoto tunaishi naye humo ndani. Yeye mwenyewe amejitambulisha kwamba ni babu yake. Ila umbile lake anafanana na tumbili, sijui tumbili. Anaweza kawa tumbili au ngedere. Mimi sielewi vizuri. Ila anaonekana ni mtu mwema ambaye alibadilisha usika wake kutoka kuwa binadamu na kuwa kwenye umbile alilonalo. Hana ubaya wowote mke wangu. Kazungumze naye umsikilize, halafu mambo mengine yataendelea.
Mume wangu, mimi siwezi hata kwenda. Wewe mwenyewe umesema ni kiumbe, haieleweki, ni kingedere, kinyani, kikima, alafu unasema nikazungumze. Sasa unadhani ataniambia nini? Ah, mimi mume wangu siwezi kwenda, mimi siendi.
Nisikilize mke wangu. Nimeshakwambia hawa viumbe wanaotokea kwenye ukoo wa huyo mtoto hawana tatizo na mtu. Eh? Ni viumbe ambao wana roho nzuri, hawasumbui, wanasaidia watu. Kwa hiyo tafadhali nakuomba kaongee naye, usiniaibishe mimi mume wako. Ukimuogopa leo hii sasa itakuwaje? Wakati mimi mwenyewe nimetoka kuongea naye hajanifanya kitu chochote kibaya. Na kitu kingine, kama unamhofia wewe nenda kamsikilize. Mimi nitakuwepo hapo na kulinda. Hawezi kukufanya kitu chochote mke wangu. Nenda basi kazungumze naye, usiniaibishe.
Cheupe, nimekuleta huku kwa sababu sikutaka hiki tunachokizungumza mme wako akisikie. Kwa hiyo nisikilize kwa makini.
Cheupe, nataka unambie kwa nini unataka kumtoa kafara mjukuu wangu. Amekukosea nini?
Naomba unisamehe, mimi sitarudia tena. Na nakuahidi nitamlea vizuri sana mtoto wenu. Kweli tena naomba unisamehe mimi.
Sawa, nimekusamehe, lakini usirudie tena. Waheshimu sana watoto, maana ni taifa la kesho.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini naombi moja kwako. Naomba usiende kumwambia mume wangu. Kama ukimwambia mimi ndoa yangu itaharibika. Tafadhali naomba unisaidie kwenye hili, usijaribu kumwambia.
Chukua hii chupa kisha irudishe ulipoitoa.
Vipi shemeji? Kwema huko? Maana nakuona unatweta. Yaani kama mtu ambaye ulikuwa unakimbia. Umekutwa na nini?
Usijali shemeji yangu, ni mambo tu ya kawaida. Vipi lakini dada nimemkuta? Maana nina shida naye sana.
Hapana. Dada yako hayupo, ametoka. Kwani hujakutana naye huko ulikotokea?
Hapana. Na atachelewa sana kurudi. Maana nina shida naye sana yani.
Nafikiri achelewi sana. Ila pia shemeji, hamna shida. Unaweza ukaniambia tatizo ambalo umekuja kumweleza ili akija nimwambie. Kuwa free tu, kuwa huru.
Usijali shemeji, ni mambo tu ya kike. Kama dada atakuja, utamwambia basi nilikuja.
Mganga, hatimaye chupa yako nimeipata. Hii hapa.
Bila shaka hii chupa umepewa na tumbili. Sasa wewe kwa macho yako umeona iko sawa?
Ndiyo, mimi naona iko sawa na wala haina shida yoyote.
Wakati nakupa hii chupa ilikuwa na mfuniko. Mfuniko uko wapi? Sasa wewe unaweza ukahisi ni bahati mbaya haupo, lakini haiko hivyo. Ule mfuniko umeachwa kwa makusudi kabisa, kwa sababu mpaka hivi ninavyozungumza umegeuzwa kuwa kaburi lako.
Kaburi? Mganga, unamaanisha nini kusema kaburi?
Huo sio muda wake. Wewe nenda kwanza nyumbani, tutaonana wakati mwingine. Lakini kumbuka, kama nilivyokuambia na kusisitiza tena, mfuniko umegeuzwa kuwa kaburi lako.
Nimechukua nguo kama ulivyoniamrisha. Sasa nasubiria maelekezo yako ili niweze kufanya kile ambacho nakihitaji.
Sele, nguvu zangu zote zipo kwenye hiyo nguo. Kwa hiyo naomba uende mpaka mtoni kisha ufue hiyo nguo na urudi nayo hapa. Zingatia, wakati unaenda usije ukaongea na mtu yoyote yule njiani mpaka utakapofurudi hapa. Kumbuka, kama ukiongea basi utanidhuru.
Sawa, nimekuelewa vizuri. Hapa cha msingi, ngoja nianze safari sasa hivi na nitafanya kama ambavyo wewe umeamrisha.
Hivi nikuite mara ngapi ndio usikie au uitike? Ha? Kwa hiyo nilivyokuwa nakuita hukunisikia au ni jeuri? Unaniletea ujeuri eh?
Mkuu, Hivyo kwa nini hujali kuhusu mimi? Eh? Mimi si nimekwambia mauchele yangu yamepotea. Naumia mkuu. Yaani ubeboda nitoka kwa. Nimeshajua tu. Wewe unipendi sana mkuu. Nilikuwa tu na mawazo. Ndio maana sijakusikia.
Unajua kwa sasa tupo kwenye matatizo. Tena matatizo makubwa sana. Eh? Tumeambiwa tuchague haya mawili. Kurudi tulikotoka au tufe. Sasa na kurudi tulikotoka wakati hatujakamilisha jambo letu, kitu kisichowezekana. Na vile vile kufa kizembe, hapana, lazima nijipambanie. Cha msingi unatakiwa ujigeuze kuwa kwenye umbile la mdudu yoyote yule, ikiwezekana panya, ili uweze kuingia kwenye ile nyumba ukabebe kiatu changu na uniletee. Tumeelewana?
Mkuu, yani kwenye hilo umenena. Mimi kurudi kwenye ile nyumba? Mauchele. Jamani. Lakini mkuu, umesema nijigeuze niwe panya? Hapana. Wanaweza wakatega sumu kwenye mauchele, nikila nimekwisha habari yangu kisado. Labda tu nijigeuze niwe mjusi kama kipindi kile. Ndio nita.
Subiri.
Vipi shemeji? Naona umekaa hapa njiani, alafu unajiuliza. Umepatwa na nini? Shemeji, nazungumza na wewe, usikae kimya. Niambie umepatwa na nini? Maana nakuona umekaa hapa peke yako, tena njiani. Kitu gani kinakusumbua?
Yaani wewe acha tu shemeji yangu. Nilikuwa naelekea zangu nyumbani, lakini ghafla tu mguu umeshtuka. Yaani hapo unavyoona nashindwa hata kunyanyuka. Naomba nisaidie shemeji yangu, usiniache hapa, naumia sana.
Pole sana shemeji yangu. Hiyo ni hali ya kawaida tu kwa binadamu. Cha msingi usiendelee kujiliza na kukaa hapa njiani. Ngoja nikusaidie nikupeleke nyumbani. Chope, mke wangu.
Mume wangu, kwani umepatwa na nini? Mbona unaniita hivyo kiasira? Shida nini?
Hapa sina muda wa kujieleza wala kupoteza. Nisikilize. Ingia ndani, chukua mtoto niletee hapa. Kuna sehemu nataka nimwaishe. Muda. Nenda sasa hivi mchukue mlete.
Lakini Sele, hii sio kawaida yako. Ukifika hapo wewe unaingia ndani na unamchukua mtoto unacheza naye. Kwa nini leo niambie mimi nikakuchukulie?
Sikiliza nikwambie, mimi siendi kumchukua mtoto. Cha kufanya, ingia ndani umchukue wewe mwenyewe. Mimi siendi.
Wewe unanipanda kichwani? Nimezungumza. Hili sio ombi, ni amri. Ingia ndani, chukua mtoto niletee. Unanipotezea muda wangu. Kwa nini unapenda mimi na wewe tuanze kuzozana wakati jambo lenyewe liko wazi? Ingia ndani, chukua mtoto niletee hapa niondoke. Fanya haraka bwana. Unataka nikupige mikofi sasa hivi?
Sawa.
Kamchukue sasa hivi ulete hapa. Mlete hapa mtoto. Nini?